Na imani nayo ni moja kati ya watu ambao umekuwa ukisikiliza msemo huu watu wakisema kwamba shortcut is always a wrong cut, wakimaanisha kwamba siku zote njia ya mkato sio njia sahihi. Lakini umesha kujiuliza kwamba hivi kuna hasara gani za mtu kuweza kutumia njia ya mkato kwenye kusaka mafanikio katika maisha yako? Umesha kujiuliza kwamba kuna madhara gani ambayo mtu unaweza ukayapata kwa kutumia njia za mkato kwenye kusaka mafanikio katika maisha yako? Na imani watu wengi ni kitu ambacho wamekuwa wakikipuuzia kuweza kujiuliza maswali kama haya katika maisha yao. Na mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanaingia katika dimbwi la kuweza kupata madhara makubwa kuweza kutumia njia za mkato katika maisha yao, hasa kwenye kusaka mafanikio. Na hii inawezekana watu wengi wanadhani kwamba njia za mkato zitawasaidia kuweza kupata matokeo sahihi katika maisha yao. Wanasahau kwamba njia ya mkato siku zote itakupa matokeo ambayo ni ya mkato pia katika maisha yako. Wanasahau kwamba njia ya mkato itakupa mafanikio ambayo pia ni ya mkato katika maisha yako, mafanikio ambayo si ya ukweli katika maisha yako. Na nikwambie kitu moja ndugu yangu kwamba usitegemee ukapanda kokoto katika shamba lako ukategemea kuvuna mihogo. Wala usitegemee ukapanda pilipili and then ukavuna mahindi. Kile ambacho unakipanda ndicho ambacho utakipata katika shamba lako. Kwa hiyo njia ya mkato unavyoitumia usitegemee utapata mafanikio ambayo unahitaji katika maisha yako, tofauti na njia ya mkato jinsi ulivyoweza kuitumia. Ukitumia njia ya mkato tegemea kupata mafanikio ya mkato, tegemea kupata matokeo ya mkato katika maisha yako vile vile. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa watu, kwa nini wanapenda kutumia njia ya mkato? Wanapenda kutumia njia ya mkato kwa sababu watu wengi hatupendi mchakato wa kusaka mafanikio katika maisha yetu. Watu wengi tunapenda vitu vya kiurahisi katika maisha yetu. Hatupendi kuhangaika, hatupendi mchakato, wala hatupendi kuchukua muda mrefu kujitengeneza, kujenga foundation ya mafanikio ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Na mwisho wa siku ni kwamba kinachojitokeza ni kwamba njia ya mkato inatupatia mafanikio ambayo hayana foundation nzuri katika maisha yetu. Na ndio inakuta kwamba mtu anafanikiwa, anapata furaha ya muda mfupi, lakini baada ya mafanikio anaingia katika dimbwi la msongo wa mawazo baada ya kuweza kufilisika au baada ya yale mafanikio aliyokuwa nayo kuweza kupotea. Anasahau kwamba njia aliyoweza kuitumia na matokeo ambayo anayo sasa hivi sio kwa, hana kosa lolote ambalo aliyoweza kulifanya. Yaani kwamba njia aliyoweza kuitumia haina kosa lolote. Njia ya mkato inakupatia matokeo ambayo ni sahihi na jinsi ulivyoweza kuitumia. Kwamba njia ya mkato ikikupatia mafanikio ya mkato ni sahihi kwa sababu njia yenyewe inajieleza. Ni sawa na kwamba utumie njia kwenda Dar es Salaam au barabara kwenda Dar es Salaam, ufike Dar es Salaam alafu uanze kulalamika kwa sababu niko Dar es Salaam, wakati uko unajua kabisa kwamba umepita barabara kwenda Dar es Salaam. Au upite katika barabara kwenda Dodoma, ufike Dodoma uanze kulalamika ni kwa sababu gani niko Dodoma, wakati barabarani ulikuwa unaona alama kabisa kwamba hapa naenda Dodoma. The same applies katika njia za mkato. Njia ya mkato inakupa mafanikio ya haraka sana, alafu inakupa mafanikio ya kupa furaha kubwa sana kwa mwanzoni, lakini itakuacha na masikitiko makubwa sana katika maisha yako. Na ni kwa sababu hatupendi mchakato katika maisha yetu, lakini vile vile tunapenda vitu virahisi na hatupendi kuhangaika kujijengea foundation ya mafanikio ya kudumu katika maisha yetu. Na ndio maana katika siku ya leo nataka niweze kuelimisha, niweze kuonesha hasara gani ambazo mtu unaweza kuzipata hasa kwenye kutumia njia za mkato kwenye kusaka mafanikio katika maisha yako. Na kabla kwenda mbali, ningependa kuanza na msemo mmoja ambao bwana huyu anaitwa Orrin Woodward alishawahi kusema, akasema kwamba kuna njia za mkato nyingi za kutofaulu, lakini hakuna njia za mkato za kufanikiwa. Akimaanisha kwamba unapotumia njia za mkato zote unaweza kuona kama zimekupa mafanikio ya kweli, lakini sio mafanikio ya kweli. Yaani ni njia ya mkato inakupa mafanikio ya uongo ambayo nasema kwamba ni kufeli moja kwa moja kule ndani. Na nitakuelekeza hapo kwenye hasara zake. Lakini nakwambia kwamba lakini hakuna njia za mkato za kufanikiwa kweli. Yaani katika mafanikio hakuna njia ya mkato, njia rahisi. Ni lazima upite katika mchakato, kwa sababu mafanikio ya kweli yanaanza kutengenezwa kwa kuweka msingi ambao ni imara, na msingi imara unajengwa kwenye mchakato wa mafanikio. Kwamba unaanza, unafeli, unajifunza, unafeli, unajifunza, lakini mwisho wa siku inafika sehemu kwamba unasimama. Huu ndio mchakato ambao tunauzungumzia. Njia za mkato hautaki kupitia katika mchakato.
Njia za mkato ni kwamba zinataka uweze kufanikiwa muda ule ule, au zinataka uweze kufanikiwa kwa haraka. Na ndio unakuta kwamba watu wanafanikiwa wanashindwa kuweza kuhandle yale mafanikio wameweza kuyapata. Na mwisho wa siku kinachojitokeza ni nini? Anaishia kuweza kufilisika, anaishia kurudi katika dimbwi la umaskini, lakini kwa sababu alitumia njia ya mkato. Lakini wale ambao unakuta kwamba wanatumia njia ambayo ni sahihi katika kufanikiwa, wakajenga foundation nzuri mwanzoni katika usakaji wao mafanikio, unakuta kwamba wanapopata mafanikio wanajua jinsi ya kuweza kumaintain kubaki katika ile level yao ya mafanikio waliokuwa nayo. Wanajua jinsi ya kuwa na discipline kutokana na mafanikio ambayo wameweza kuyapata. Naomba nisiingie ndani sana. Naomba tuende katika hizi hasara. Ni hasara gani ambazo mtu anaweza kuzipata kwenye kutumia njia za mkato haswa katika usakaji wa mafanikio katika maisha yako? Tuanze na hasara ya kwanza, ni utapoteza muda sana. Njia ya mkato itakufanya uweze kupoteza muda mkubwa sana, kwa sababu hata ile mafanikio ambayo unayapata ni kupoteza muda, kwa sababu yale mafanikio yenyewe sio ya ukweli. Ni mafanikio ambayo yanakupa matumaini ambayo sio ya ukweli katika maisha yako, kwa sababu yale mafanikio sio mafanikio ya kudumu, ni mafanikio ya muda tu, kwa sababu hiyo shortcut yenyewe au njia shortcut yenyewe inakupa mafanikio ambayo ni ya muda mfupi. Kwa hiyo utapoteza muda kwa mafanikio ile ya muda mfupi ambayo umeweza kuyapata, na baada ya pale utarudi kwenye kwanza kuhangaika upya, uanze kusaka upya, uanze kujenga foundation mpya kabisa ya mafanikio ya kweli katika maisha yako, hasa endapo utakuwa umejifunza, kwa sababu kuna wengine ambao watatumia njia ya mkato watapata mafanikio ambayo ni ya mkato pia, lakini licha ya kwamba yale mafanikio yatakuwa ni ya muda, watakapochemsha na kurudi nyuma wanatumia tena njia za mkato, kiasi kwamba atakuwa anaendelea kupoteza muda katika maisha yake, na mwisho wa siku unakuta kwamba umri unaenda na itafika kipindi anaona kabisa kwamba kumbe sijafanya chochote kile cha maana katika maisha yangu. Ndio maana nasema kwamba njia ya mkato, hasara mojawapo ni kwamba utapoteza muda kutokana na mafanikio ambayo utapata. Yatakuwa sio mafanikio ya kweli, yatakuwa ni mafanikio ambayo ni ya muda, ambayo yanakupa furaha ya muda, yanakufanya unabweteka, unaona kabisa kwamba nishapata hapa, unabweteka, lakini kumbe mwisho wa siku unapoteza muda, na utajishangaa kwamba kuna siku utarudi nyuma kuweza kuanza upya kujenga msingi kama kweli unataka mafanikio ya kweli katika maisha yako. Hasara ya pili, utapoteza rasilimali fedha. Watu wengi ambao wameweza kutumia njia za tunasema za mkato kwenye kusaka mafanikio ni watu ambao unakuta kwamba wamepoteza rasilimali fedha kwa asilimia kubwa sana. Uliza mtu yoyote yule, anakutana na fursa ambayo bwana, fursa ndani ya wiki utaweza kutengeneza shilingi milioni 2. Anatoa ile fedha yake anaingia kwenye hiyo fursa, baada ya miezi mitano anaambiwa fursa ile haipo. Au anashangaa kwamba katika ile biashara jinsi alivyoambiwa hawezi kufanya chochote, anaacha ile fursa. Anatafuta fursa nyingine, anasikia fursa nyingine, anamwambia kwamba baada ya mwezi mmoja unaweza kuingiza shilingi milioni 10. Anakopa hela kwenye vikoba, au kama alikuwa na sehemu anachangisha sehemu hela yake, au kama alikuwa na akiba anatoa akiba yake na anawekeza kwenye ile fedha, akiamini kwamba baada ya mwezi mmoja atatengeneza shilingi milioni 10. Lakini mwisho wa siku unashangaa mwezi unapita hata milioni 1 hujatengeneza. Unapata unaondoka tena pale, unaanza kutafuta fursa nyingine. Kwa hiyo njia za mkato ambazo watu wengi huwa wanazifuata zinawafanya watu wengi wanapoteza rasilimali fedha katika maisha yao, ambazo unakuta kwamba zile fedha wangezitumia katika mambo ya msingi katika maisha yao. Njia ya mkato kimbia, achana nayo. Hata fursa yote ile ambayo inakuja mbele yako, ukiona kabisa kwamba ina njia ya mkato katika kuweza kufanikiwa, achana nayo. Tafuta fursa nyingine ambayo itakujenga au ambayo itakufanya upite katika mchakato na uweze kupata mafanikio kweli katika maisha yako. Mafanikio ambayo utayafurahia. Mafanikio ambayo ukisema kwamba nimefanikiwa kweli umefanikiwa. Mafanikio ambayo ukisema kwamba nimeyapata kweli umeyapata. Sio mafanikio ambayo ukisema umeyapata unakuwa na wasiwasi, hapa nimefanikiwa kweli? Na kwa sababu unakuta kwamba ulitumia njia ya mkato. Hasara ya tatu tunasema kwamba utajiingiza katika msongo wa mawazo. Ndio hivi, kama utapoteza rasilimali, kama utapoteza muda, utaanza kuingia kwenye msongo wa mawazo. Umetapeliwa shilingi milioni 2, milioni 6, milioni 10, wengine mpaka milioni 20, milioni 50 kwa sababu ya kutafuta, kwa sababu ya kutumia hizi shortcut au unaangalia fursa zenye shortcut za kufanikiwa katika maisha yako. Lazima utaingie katika msongo wa mawazo. Utaanza kufikiri vitu ambavyo havihusiani. Na wengine ndio unakuta kwamba wanakufa. Kama kuna wakati mmoja nilikuwa nasikiliza mzee mmoja, alikuwa ni mstaafu. Yule mzee alivyostaafu, kuna vijana walikuja pale wakawa wanamwambia kwamba bwana, sisi mzee tunauza dhahabu. Sasa kwa sababu yule mzee akajua kwamba dhahabu hapa ndo njia ya rahisi ya kuweza kutoka, wale vijana wakamwambia kwamba utupe shilingi milioni 60 tunakuuzia hizi dhahabu. Kumbe ilikuwa ni vipande vya glass glass. Yule mzee kwa nini? Kwa sababu aliona kabisa ni njia ambayo ataweza kufanikiwa, akatoa milioni 60 kwenye pension yake alikuwa amepewa, akatoa shilingi milioni 60, lakini kumbe alikuwa amedhulumiwa. Yaani kwa sababu alidhani kwamba hiyo ndio njia ambayo ataweza kufanikiwa kwa haraka zaidi.
Na mwisho wa siku huyo mzee akaja akawa na msongo wa mawazo mpaka mzee wa watu alikufa. Sasa hivi vitu ambavyo vinajitokeza kwa watu wengi sana. Unajiingiza katika dimbwi la msongo wa mawazo kwa sababu ya kutumia shortcut au kwa sababu ya kutafuta shortcut za kufanikiwa katika maisha yako. Hakuna shortcut katika maisha yako au hakuna shortcut katika usakaji wa mafanikio. Ndio maana Mr. Orrin Woodward anasema kwamba lakini hakuna njia za mkato za kufanikiwa kweli. Kimbia fursa yoyote ile ambayo unaambiwa utafanikiwa kwa muda fulani ambao unajua kabisa hii ni njia ya mkato. Achana nayo. Hakuna mafanikio wiki moja. Hakuna mafanikio siku mbili, wala hakuna mafanikio ya mwezi mmoja. Mafanikio yote ile au njia yote ya mafanikio ambayo ni sahihi ni lazima njia ambayo unapitia katika mchakato wa kujenga kwanza. Sio njia ambayo unaambiwa kwamba utaanza kupokea tu hela, hela inaingia benki. Hakuna kitu cha namna hiyo. Au unaambiwa utakuwa umelala tu hela inaingia. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ogopa hizo fursa. Utaishia kuingia kwenye dimbwi la msongo wa mawazo na mwisho wa siku utaona matatizo ya kiafya. Namba 4, hasara 4. Utajenga tabia kukata tamaa mapema. Yaani ukishapitia hizi hasara zote tatu za mwanzoni, ukipoteza muda, ukipoteza rasilimali fedha, ukiingia katika msongo wa mawazo, hautakuwa na imani hata katika fursa sahihi ambazo zinakuja katika maisha yako. Utakuwa ni mtu wa mashaka. Utakuwa ni mtu ambaye ukiingia, ukifanya ile biashara kidogo, ukaona kabisa kwamba kuna ugumu ugumu fulani kwa sababu ushazoea njia za mkato, unakata tamaa. Kuna maana mafanikio kwako itakuwa ni ndoto. Itakuwa ndoto kwa sababu tayari ndani yako ushajenga tabia ya kukata, tabia ya kutaka shortcuts za kufanikiwa. Kwa hiyo utajishangaa kwamba mwisho wa siku kutokana na madhara ambayo ushapata mwanzoni, unaona kabisa ulipoteza muda katika fursa ya kwanza, ukapoteza rasilimali, ukajiingiza katika msongo wa mawazo. Hivyo utakuwa ni mwepesi ukata tamaa haswa katika fursa ambazo ni sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia chana njia za mkato katika maisha yako. Kubali upite kwenye mchakato wa mafanikio, uweze kupata mafanikio kweli katika maisha yako. Hasara tano na mwisho, tunasema kwamba utakuwa ni mtu ambaye huna subira. Ukishapitia madhara, hasara hizi zingine za kwanza, ya kwanza mpaka ya nne, wewe utakuwa ni mtu ambaye hauna subira, ndugu yangu. Na ushakosa subira, unarudi kwenye namba 4, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Ushazoea njia za mkato, mchakato kwako wewe utakuwa unaona kama ni utapeli. Yaani ukutana na fursa ambayo itakuhitaji uweze kupitia katika mchakato fulani kusudi uweze kufanikiwa, utaona kama